Hello my friend, it's another good day ambayo Mungu ametupa ya, na leo nitakuwa specifically kwenye hii sexual addiction ya homosexuality au ushoga. Ya, nitaizungumzia kwa upana sana na nitashare stories za watu mbalimbali ambao wamekuwa willing kushare stories zao na mimi concerning ushoga. Na ushoga ni kitu ambacho kipo sana na kipo very common, tofauti na tunavyokiona huku nje. Yaani unajua huku nje tunawajua ni wachache ambao maybe wameamua kujiexpose, lakini in reality wako wengi sana, na bad enough ni kwamba makanisani wako wengi mno kuliko ambavyo tunafikiria. Yaani wako wengi sana. Bahati mbaya makanisa yamekuwa hayapo mstari wa mbele sana kuongelea hili jambo. Ni kama kuna namna fulani tunalikwepa au tunalificha au tunaliamini kwamba halipo, lakini uhalisia ni kwamba hili jambo lipo makanisani. Na sometimes makanisani ukisikia labda wanaongelea ushoga, inakuwa kwenye hali ambayo mashoga hawatena mbinguni, labda mashoga like ushoga ni dhambi hivi. Kwa mfano, unadhani shoga ajui kwamba ushoga ni dhambi? Unadhani shoga ajui kwamba hatena motoni? He knows. Kuna vitu vingine ambavyo wanahitaji kuvisikia tofauti na hivyo. Okay? Kwa hiyo makanisani kuna namna fulani tumekuwa sio sana, tupo mstari sana wa mbele kwenye kuhubiri na kulichimbua hili jambo, lakini vitu ambavyo watu wako huko ndani, mtu anakuwa na hisia na mwanaume mwenzake, anakuwa na hisia na binti mwenzake, kitu ambacho inakuwa ni hatari. Kwa ambaye hujui nini maana ya homosexuality, hii ina involve ushoga na usagaji. Ni ile hali ambayo mtu anakuwa attracted au anavutiwa na mtu wa jinsia yake moja kwa hali ya mapenzi. Kwa hiyo unakuta mwanaume anakuwa anavutiwa na mwanaume mwenzake kimapenzi, au msichana inakuwa the same kwamba anavutiwa na msichana mwenzake kimapenzi. Umeona? Na hichi kitu why nimekiongelea kwa sababu gani? Wengi ambao nimekutana nao ni waanga, ni wajoli, wameokoka, wanampenda Yesu, lakini wapo wamejaribu kwa namna nyingi lakini wameshindwa. Kwa hiyo leo nitashare story nao ya mtu mmoja ambaye alivyokuwa na share story yake, nilikuwa na highlight vitu vya muhimu ambavyo nitamani niongee nawe hapa. Na kwenye hivyo vitu nitachambua vitu vingi sana ambavyo be very attentive, na naamini Mungu atatusaidia vijana wengi sana. Why I'm doing this? I'm not doing it to condemn, hapana. Naamini wale ni watu wazuri na Mungu anawapenda, lakini I want to know kwa wale ambao wamekusudia kutoka, ni njia gani tusaidiane kwenye kutoka hapo na kuwa vijana ambao tutamtumikia Mungu katika usafi na utakatifu. Kwa hiyo ungana na mimi from the beginning to the end. Yeah. Huyu rafiki yangu, kitu cha kwanza anasema, cha kwanza alivyokuwa mdogo alikuwa na karakta au tabia za kike. Kwa hiyo alikuwa na vitu fulani vya kike sana. Kwa hiyo inafika hatua ambayo anafanya sana vitu vya kike kuliko vya kiume. Anasema watu walikuwa wanamwambia ana tabia za kike, alikuwa anachukia sometimes, lakini ndio alikuwa nazo sana hizo tabia. Alikuwa nazo kwa alikuwa anaona tu ni kawaida alivyokuwa vile mdogo mdogo, miaka 3, 4, 5, 6, 7 mpaka 10, alikuwa anaona tu nini kawaida, lakini akakuta anazidi kudevelop kwenye hizo tabia za kike sana. Kwa hiyo hata wewe mama unaweza kuwa na kijana wako kwa nyumbani, unamwona tabia za kike, unaona ni kawaida tu, ni mwana, ni mtoto tu wa kiume. No, hapana, sio mtoto wa kiume. You must do something. Hiyo sio nini, sio kawaida. Yeah. Kwa hiyo kitu cha kwanza anasema kwamba hivyo, na anasema kwamba alipofika primary pale ndo akaanza kugundua kwamba anaanza kuwa na hisia na vijana wenzake wa kiume, na kipindi hicho akawa na rafiki yake wa kiume ambaye alikuwa anamuita mchumba wake. Kwa hiyo ilikuwa like utani tu, wanaitana mchumba mchumba hivyo tu walivyokuwa wadogo, mchumba mchumba. And at the end of the time wakaja kwa mara ya kwanza kufanya hichi kitendo, kwa mara ya kwanza, umeona, wakaja kufanya hicho kitendo kwa mara ya kwanza kabisa, na walikuwa primary. Hiyo ni primary. Kwa hiyo primary ambayo unasema mtoto wako haelewi mambo ya ushoga, sio haelewi, sio mambo ya nini, hiyo hiyo primary hiyo, shetani tayari ashatengeneza vitu mapema sana. Unakuja kushtuka mtu ana miaka huko 20, ana miaka 30 tayari ashaharibikiwa toka nini, toka akiwa nini, akiwa kwa mdogo. Lakini usijali, God has a ability to restore our soul. Mungu anaweza akaihuisha nafsi zetu tena na akatufanya kwa upya. Na kitu kingine akasema kwamba alikuwa anachukia sana hichi kitu, kuwa na hizi feelings, anachukia mno, lakini alikuwa hajui afanyaje. Kwa hiyo anapambana sometimes aache, lakini ndio hivyo, anajua tu nini anapenda kufanya, ila in essence akikaa chini anachukia, sema why nafanya hichi kitu hivyo. Kwa hiyo alikuwa anaumia sana ukifanya kitu, lakini alikuwa ana namna nzuri ya kutoka, na anaogopa kumwambia mama, anaogopa kuambia watu wake wa karibu. Kwa hiyo mwisho wa siku ni kama analizika fulani kubaki kwenye hichi kitu. Nikwambie kitu kimoja, siri rafiki yangu, Kati shetani mbinu nzuri ambayo anaitumia kwenye kufanya watu wabaki kwenye dhambi, especially ya ushoga, ni usiri au kuamini kwamba nitakomaa kiume au nitapambana nini mwenyewe. Nisikilize, unapokuwa unakaa kimya, ni unazidi kumjengea shetani wigo mzuri wa kukumaliza. Biblia inasema kwamba aungamaye dhambi zake atapata rehema. Nini maana ya kuungama? Kuungama ni kuadmit kitu, kusema nimefanya, kusema hichi kitu ni kibaya, yani kuwa open ni kurecognize kwamba Mungu, I have 1 2 3 4 5, huko ndo kuadmit au kuconfess tunaita, umeona. Kwa hiyo kitu cha kwanza, kwa hiyo ile ya kusema nitakomaa mwenyewe, my friend, hutaweza kukomaa mwenyewe. Hutaweza kukomaa mwenyewe kwenye nini? Kwenye shirika. Kwa hiyo ndio hichi kitu ambacho rafiki yangu ilikuwa kinamsumbua sana. Lakini kitu anasema ikafika saa tu alivyoingia pale sekondari sasa. Anasema inafika saa tu mpaka anamuona kijana wa kiume anampenda kabisa. Yaani kama unapita barabarani unamuona kijana wa kiume anampenda kabisa. Na anatamani hata amapproach. Kama kaka mimi nimekupenda. Ila sema sasa unajua kwa tamaduni zetu maybe na vitu hivyo anakuwa anaogopa, lakini in moyoni deep down anasema yani alikuwa akiona vijana wa kiume, anakutana vijana amekutana kijana wa kiume is good looking and some nini, anasema yani kaka inafika tu anamtamani kabisa, anatamani hata nimapproach, lakini nakuwa naogopa kufanya nini, kufanya kwa sababu tu ya tamaduni zetu ambavyo nini zipo. Na anasema kwamba alipofika sekondari alikaa shule ya hostel, alipata changamoto na mwalimu wake wa sekondari. Na mwalimu wake fulani wa sekondari ni kama akawa anamtaka kwa sababu alimuona ana tabia fulani kama watu wa kike au ana vitu fulani hivi, ni kama akaanza kuwa attracted kwake, akaanza kama kuvutiwa kwake. Kwa hiyo anasema kama akamuita hivi. Bahati nzuri ni kwamba hakufanya, lakini walifanya zile ambazo tunazitaga za hapa na pale, some kisses, some touches, vitu kama hivyo hapo, umeona. Kwa anasema alipofika sekondari hali ndio ikawa hivyo. Yeah, kwa hiyo unaweza kuwa na mtoto wako yuko hostel kule, hujui mambo gani anaendelea. Yeah, kwa hiyo make sure especially kwa sisi watoto wa kiume, shetani ana invest nguvu kubwa sana kuhakikisha kwamba anatudestroy. Tuko wachache, lakini wengine hapo ni mapadri, wengine hapo hawataoa, wengine hapo wanakufa mapema, lakini wengine hapo hapo imagine ndo anakuta ameanguka kwenye hili janga la kuwa gay. Umeona? Yeah. Na sasa anasema alipofika chuo hali ilikuwa mbaya sana. Alipofika chuo ndo hali ilikuwa tete vibaya mno. Anasema pale ndo kama zile hisia za kuwa gay za watu wote zilihamishiwa kwake. Hali ilikuwa mbaya mno, akawa anateseka sana. Umeona? Hapo ndo anasema akaanza kukutana na watu different tofauti tofauti. Yeah, akaanza kulala na huyu, analala na huyu, hali ikawa mbaya in short. Alipofika nini chuo. And anasema kwamba alikutana na mtu fulani FB, Facebook. Huyo mtu alipokutana naye wakabadilishana content, akawa karibu naye. Sasa huyo mtu kama hivyo akafanya vitu ambavyo kama kawaida huwa anafanya, wakafanya sex ya gays, alafu akamintroduce kwenye application fulani. Sasa nataka nikuelezee vizuri kuhusu hii application. Anasema hii application ni application ambayo hata mwenyewe ukienda kwenye simu yako ukisearch utaikuta. Ni application ambayo ukijiunga inakuwa inakuonesha gays ambao wako maeneo ya karibu na wewe. Kwa mfano hapa tuko Victoria. Kwa hiyo nikijiunga kwenye ile application inaonyesha gays ambao wako maeneo karibu na Victoria, maeneo ya Mwananyamala, maeneo ya Ubungo, yani maeneo ya Kinondoni. Kwa hiyo inaonyesha wale gays ambao nini. Kwa hiyo you can chat with them kule, mkabadilishana picha, mkabadilishana pia na nini na namba. Umeona? Kwa hiyo nasema hivi, kwa hiyo hiyo app. Kwa hiyo try to imagine wewe upo kwenye ulimwengu, lakini kuna app ambayo ina connect gays. Na nasema kwenye hiyo kuna watu wengi kupitia ambavyo tunafikiria. Yaani kuna watu wengi, anasema kwa mfano ile eneo ambalo walikuwa nakai watu walikuwa wengi sana, wengi sana. Lakini kunje people they are good, lakini huko nani? Kwa hiyo kwenye hii app ndio unakuta wao, unakutana huko watu ambao mna connect, mkishaelewana, mnabadilishana namba zenu, mnaendelea na maisha ya sex na kufanya vitu vyote ambavyo mnaweza mkavifanya. Kwa hiyo try to imagine kiasi gani shetani yuko serious na kuharibu maisha especially ya vijana na especially ya vijana nini wa kiume. Kuna app special mpendwa, yani kuna mtu huko amekaa akatengeneza app ya kuunganisha gays. Kwa hiyo naomba tunapoliongelea hili swala tuliongelee kwa uzito zaidi, tusichukulie tu kawaida, kwa sababu shetani amelichukulia kwa uzito wake. Even church hatukiwi kulichukulia swala kwa urahisi rahisi au kwa wepesi wepesi, inabidi tuipe uzito wa kutosha, ili tunapowakomboa vijana wetu ambao wameokoka wapo kwenye hili janga, tuwakomboe kisawa sawa. Lakini pia tunapokomboa hata wale ambao hawajaokoka tuwakomboe na kuwapa msaada kisawa sawa, kwa sababu huyu rafiki yangu alikuwa ameokoka na anampenda Yesu, lakini amenasa kwenye hili janga. Lakini pia akaniambia kama hivyo kwamba alijikuta amefanya na watu wengi, watu wengi sana.
Akawa ameengage nao kwenye sex.